E bwana we, mambo vipi bana, inakuwaje? E bana, mwezi wa tatu kwa upande wako uko vipi? Siku zinaendaje endaje na maisha yako yako vipi? By the way, unafurahia maisha au ndo vile bana liwalo na liwe au sio bana? Hivi kwenye maisha yako ushakutana na kisa, ushakutana na mtu ambaye mna ugomvi way back huko, mnazidi kuchukiana kinoma noma, yani mkikutana hivi e bana ni nginja nginja, ne kushoto kulia, muongee kabisa. Eti sababu ni kitu kidogo tu ambacho kinakuwa kinawagombanisha. Kinaweza kuwa ni mapenzi, inaweza kuwa ni story ambayo of course ni ya kusingiziwa tu, labda tunajua jamii nayo inakuwa ina vitu vingi. E bwana, ni mambo ni mengi sana ambayo yana happen kwenye jamii yetu. Mimi natumaini kwamba utakuwa unamfahamu Angel Nyigu ambaye ni moja ya madansa kutoka Tanzania. Wamekuwa wakifanya vizuri kinoma. Huko nyuma alikuwa ni dansa wa lebo ya WCB, na yeye anafunguka kwamba hapo zamani mtu ambaye alimpeleka kwenye lebo hiyo anaitwa ebana Queen Darleen. Sasa Queen Darleen of course hatujamuona kwenye game kwa muda mrefu sana, na issues zipo nyingi ambazo zinapelekea kutokuwepo kwenye game. Sasa Angel anafunguka kwamba yeye na Zuchu bana kuna kaugomvi ambako walikuwa nako zamani sana, yani mpaka leo na ile nginja nginja, si unajua tena mapenzi na vitu vingi. Inaonekana kama mtu mzima Diamond alikuwa bwana anamendea mendea ule mzigo. Sasa bana, that's why unajua wanawake na wanakuwa na kishingo upande, wivu nini. Kwa hiyo inapofika time bana, wanagundua mishe fulani hivi zinakuwa ziendi poa, wanakuwa well bana not good kabisa. So unajua hizo moment mwenyewe, kwa hiyo wanakuwa hawapendi kabisa zile issue ambazo zinakuwa zina happen. That's why kwa wanawake na wanawake kwa wanawake lazima kinuke. So Angel Nyigu anatusanua kwamba hakuwa bora kabisa au kuwa na urafiki mzuri na bibi Zuchu. Tuambie unahisi ni nini ambacho kinapelekea ugomvi wao kuweza kuishi kiasi hicho kwa muda mrefu. Tushuke hapo kwenye comment. Comment kwa upande wako unahisi Angel Nyigu na Zuchu kilikuwa kinawakutanisha nini kwenye ubaya?